Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi an'ama al-alam bil amni wassalatu wassalamu ala rasulihi al-karim Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi qala as-salam qabla al-kalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehema mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, natoa shukrani za dhati kwa kuipata fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye matarajio yetu yote sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala uweze kuwa mbunge tena kwa mara nyingine, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakubali. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Ubungo Sheikh Maulid Salim wa Kidebe, lakini pia katibu wa baraza la wilaya au na mashehe pia baraza la mashehe, mshauri na imamu mkuu wa msikiti wa Rubala Sheikh Maneno, katibu mkuu wa wilaya, sema katibu mkuu wa wilaya Sheikh Sabah, mashehe wa kata ambao mmejaza faraja katika ukumbi huu, akina mama JUAKITA na vile vile vijana, mmoja wa vijana Kiislamu JUVIKITA. Mwenyezi Mungu atukubalie mkutano wetu huu ambao tumekutana hapa uwe na tija katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu. Madiwani sikuwataja wagombea, Mwenyezi Mungu atakupitisheni inshallah. Mheshimiwa mkuu wa wilaya mkuu, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda ufahamu na ninajua inawezekana ufahamu, lakini unafahamu Uislamu umefundisha siasa kwa muda mrefu sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwana siasa. Kwa hiyo ndio maana haya machipukizi unayoyaona, kila anayesimama hapa ni fundi wa kuongea. Nilikuwa ninamuuliza shekhe wangu Shekhe Maulid Kidebe, mimi hajanifundisha hivi hivi anavyoniambia ndivyo ninavyosema hapa ndivyo alivyonifundisha tu, lakini vingine kawafundisha wenzangu, mpaka nikaona wivu kwamba watu wamefika hapa na wakapewa mzigo mkubwa sana, ni kuonyesha na kuongea. Nadhani umeona mwenyewe, hivi ndivyo ilivyo. Niliogopa hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa inazungumzia kwamba mtu anapokuwa anawakuta watu wametulia, halafu watu hao yeye akawa ni sababu ya kuweza kuwabomoa, Mtume akasema faqtuluhu, muweni. Neno zito sana. Kuna maneno mheshimiwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Uislamu, unaona saa nyingine ukakasi kuyasema kama utakuwa huna ujasiri, lakini ukiwa na ujasiri basi unayasema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Maka kuikomboa Maka, Fathu Maka, wale wana historia wanajua. Alipoikomboa Maka, Mtume kazaliwa Maka na katoka Maka, kafukuzwa katika mji wake. Anarudi kuikomboa Maka, watu wa masalenda pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi wameondoka katika ule msikiti, lakini ili ufagiliwe ule msikiti uwe safi, Mtume akatuma wachunguzi waende wakachunguze pale ndani. Akakutwa mtu mmoja ambaye alikuwa katika pazia akajibana, alikuwa na nia mbaya ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema faktulu, muue. Haufundishi kwamba Uislamu kazi yake ni kuua, napenda ifahamike hivi, lakini ikiwa hakuna namna, basi mtu ambaye anaweza akaleta tabu, basi atakiwa kuuawa, kwa sababu baada ya jitihada zote. Ndio maana Sheikh Maneno alizunguka sana Mkingeni, Mzuieni, piganeni naye. Shekhe wa wilaya anasema sema kabisa, hakuna unazunguka. Walillahi alhamdu. Hili ndivyo ilivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanafalsafa mkubwa na mwanasiasa mkubwa wa kuweza kuongea. Alikuwa ni mwongeaji mkubwa katika kuongea kwake kwa hekima na busara. Alifika mahara akasema kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka mpendelee ndugu yake vile anavyojipendelea yeye. Hadithi inasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa nani? Wa Muislamu. Maneno hayo ukiyazungumza mbele ya Kitila na ninazungumza tuko watatu, Sheikh Kitila atasema angalia, kumbe Uislamu una ubaguzi. Lakini sikiliza maneno, ahiba linnasi ma tuhibu, pendelea watu vile ambavyo unavyojipendelea wewe. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi, hatukutuma wewe isipokuwa kwa watu wote. Lakini akaja akasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika kutokana na ulimi wake na maneno yake. Kusilimu maana yake ni kujisalimisha, kusalimisha maana yake ni amani. Akasema tena almuslim man salima nasu min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wanasalimika, wanapata salama, wanapata amani, watu sio Waislamu. Waqulu linnasi husna, nasemeni na watu vizuri. Hawa ambao wanaotakia nchi yetu ubaya. Twende tumalizie kisa kimoja. Wanawake wawili walijifungua watoto wao wawili. Walipojifungua watoto wao wawili, bahati mbaya mmoja au wote hawakuwa katika uangalizi wa kuangalia wale watoto. Akatokea mbwa mwitu akamchukua mtoto wa mmojawapo katika wale wanawake. Alivyochukuliwa mtoto mmoja huyu, mwanamke mmoja ni mkubwa wa umri na mwingine ni mdogo wa umri. Wakaenda kwa Nabii Suleiman. Walipofika kwa Nabii Suleiman, wameshtakiana kwa sababu ya mtoto yule aliyepotea. Kila mmoja anasema mtoto huyu aliyebaki ni wa kwake. Ikahukumiwa, Suleiman akahukumu kwamba huyu mkubwa ndiyo awe ndio mwenye mtoto yule. Baada ya hapo, na kwenda haraka haraka kwa muda, baada ya hapo ikaonekana kwamba watoke pale. Walipofika mbele wakakutana na Nabii Daudi. Walipokutana na Nabii Daudi wakawa wamemuuliza kuhusu ugomvi wao aweze kuwasuluhisha. Nabii Daudi akasema, hebu kaleteni kisu, kaleteni kisu ili tuweze kufanya maamuzi. Nabii Daudi akachukua kisu na akamweka mtoto yule katikati, akasema sasa huyu tunamkata ili mgawane katika nyinyi wawili, kila mmoja achukue kwenye miguu na mmoja achukue kwenye kichwa. Yule mdogo, yani yule mwanamke ambaye ana umri mdogo, akasema kama ndivyo basi bora mtoto huyu abaki hai kuliko kuuawa mtoto huyu. Akiwa kwa mwenzangu huyu anayesema ni wa kwake, nitaweza kumuona nikimwangalia kwa amani. Kwa hiyo mtoto huyu na mchukue mwenzangu, lakini mimi siko tayari mtoto huyu aweze kuuawa. Nabii Suleiman, Nabii Daudi ilibidi ampe huyu mwanamke mdogo mwenye umri, akao mwenye uchungu, uchungu wa mwana, mchungu wa mwana ajuaye mzazi. Mtoto huyu akapewa huyu mama ambaye ni mdogo wa umri. Maana yangu ni nini? Ni kwamba inaonyesha kwamba Tanzania tuiweke kama mtoto, na wale wote ambao wanaotaka kuharibu, ina maana hawana uchungu. Hata kama unaweza ukawa wewe ni baba au ni mama, lakini una watoto, nyumba unayokaa umefanya kujengewa au kujengewa, lakini umefanya kuthaminiwa, kupewa. Leo unataka uiharibu, watoto watakaa wapi? Hao ndugu zako watakaa wapi? Kwa hiyo idha aradta an tafala amra fatadabbaru akibata, ilitakiwa wafikirie kabla ya kuweza kulifanya hilo na kusema na kutishiana.
Ni vizuri tukajua kwamba huyu ni mtoto, tumtunze vizuri. Sasa sisi tunamtunza vizuri kupitia shehe wa wilaya kwa kuona kwamba hawa wanaofanya wanaofikiria tuyaache na tusiwajali, tuwaeleze kabisa kwamba hili ni jambo baya, bali tunatakiwa sisi sote tarehe 29 twende tukatiki kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge na madiwani na walio mbele yetu ndio ambao kuteuliwa. Naitwa Yahya bin Sufyan Bakari, kadhi wa wilaya ya Ubungo, lakini pia ni shekhe wa kamati maalum wa mufti ya watu 8 ya utatuzi wa migogoro ya msikiti taifa BAKWATA, lakini pia ni mwenyekiti wa maimamu kanda ya mashariki UMATA Dar es Salaam na Pwani na Morogoro. Mimi ndio mwenyekiti wa maimamu hao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.